يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِيكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لَّا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi almunazzahi an makanin wa an awsafil ajsam almutaali an idrakihi aluqul wal awham, wassalatu wassalamu alatammani alakmalan ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala jami'i ikhwanihi al-anbiya'i wal mursalin wa ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Bismillah, tunaanza kukisoma kitabu kiitwacho Bahjatun Nadhar fima yazidu ala 400 sualin fi matni al-mukhtasar. Kitabu hichi ni sherhe ya kitabu kiitwacho Mukhtasaru Abdillah al-Harari, lakini sherhe hii imetungwa kwa sura ya maswali na majawabu. Mtunzi wa kitabu hichi kwenye baadhi ya chapa imeandikwa ni Sheikh Nabil ibn Muhammad Sharif, na kwenye baadhi ya chapa imeandikwa kuwa mtunzi ni Sheikh Samir ibn Sami al-Qadi. Na niliwahi kumuuliza Sheikh Tariq al-Laham kuhusiana na hili, akaniambia kwamba kitabu hichi kimetungwa na wawili kwa kusaidiana, Sheikh Samir ibn Sami al-Qadi pamoja na Sheikh Nabilu ibn Muhammad Sharif. Kwa hiyo kitabu hichi ni ukusanywaji na ni utunzi wa mashehe wawili miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Abdullah al-Harari radhiyallahu anhum wa rahimahumullah. Kitabu kimekusanya elimu ya dini ambayo inamlazimikia kila mukallafi kuijua. Imekusanya elimu hiyo kwa ufupi. Aghlabu ya elimu ambayo inakulazimikia kujifunza imo ndani ya kitabu hichi, na sio kila elimu ambayo inakulazimikia kuijua kwamba ni fardhu aini imo ndani ya kitabu hichi. Kwa hiyo kukisoma kitabu hichi ni kujipatia kujifunza sehemu kubwa katika ambayo inakulazimikia ujifunze ndani ya muda mfupi. Bismillahi, tunaanza kusoma katika mlango wa tauhidi kwenye kitabu hichi Bahjatun Nadhar fima yazidu ala 400 sualin, yani ambacho kimekusanya zaidi ya maswali 40. Amesema mtunzi au wamesema watunzi, Kitabul Aqidati Warriddati, hichi ni kitabu cha aqida na arridda. Wayatadhammanu 80 suala, na kinakusanya maswali 80. Alhamdulillah, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, na rehma na amani ziwe juu ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Swali la kwanza, ma huwa alfardu alainiyu min ilmi ddin, ni ipi faradhi yenye kumwainikia kila mmoja kunako elimu ya dini? Ni ipi elimu ambayo ni lazima kwa kila mmoja kuijua? Haitoshi kuijua fulani mwingine awe hapati dhambi, bali kila mmoja ni lazima ajifunze, na asipojifunza atapata dhambi, ijapokuwa wengine wameshajifunza. Ni ipi elimu hiyo? Anasema kwenye jawabu, alfardu alainiyu min ilmi dini, faradhi yenye kumwainikia kila mmoja kunako elimu ya dini, huwa alqadru alladhi, ni kiwango ambacho, ni kiasi ambacho, yajibu taallumuhu, inalazimu kujifunza, min ilmi li'tiqadi, kunako elimu ya i'tiqadi. Sio elimu yote ya masala ya i'tiqadi na masala ya tauhidi, bali ni miongoni mwa elimu ya Bali miongoni mwa elimu ya tauhidi, elimu ya aqida, kuna kiwango fulani inamlazimikia mtu ajifunze kiwango hicho. Wa minal masaili alfiqhiyati, na kunako masala ya kifiqhi, kuna masala fulani kwenye elimu ya fiqhi inamlazimikia mtu ajifunze, kama vile mambo ya tahara, swala, funga na mfano wa mambo hayo, na mambo ya hedhi kwa mwanamke, nifasi kwa ambaye anamkuta. Wa min ahkami almuamalati, na kunako hukumu mbalimbali za matendeano. Kuwazima ni ipi hukumu yake, ni vipi kuwazima itasihi kwa namna gani, kitu gani? Ujue miongoni mwa sharti mathalan za kuwazima iwe hicho unachoazima hakipungui manufaa, sivyo itakuwa ni haramu kuazima hicho kitu ukatumia ilhali kinapungua manufaa. Sio unasema ni azime peni halafu unaitumia kwa kuandikia. Sio unasema mathalan ni azime chumvi halafu unaitumia kupikia. Hapo utakuwa unaingia kwenye makosa kidini. Ujifunze masala ya matendeano, mathalan kwa mtu ambaye ni mwenye kuendesha taksi au bodaboda. Isiwe kama hivi ambavyo wanasema baadhi ya watu, unamuuliza bei anakuambia twende kwanza tutakubaliana huko huko. Ni haramu kufanya hivyo, wala haisihi. Inavyotakiwa mukubaliane bei kwanza, ndipo unapanda chombo munaenda huko munakoenda. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kisheria. Ujue bei salami inakuwa vipi, ujue upatu ni vipi ukifanya itakuwa ni halali, ambao unaitwa kikoba. Kwa sababu wengi wanaofanya hichi kinachoitwa kikoba au upatu wanafanya kwa namna ya haramu. Bali katika makundi 100 ambao wanafanya upatu, pengine utakuta kundi moja tu ndo wanafanya kwa namna ya halali. Bali hata hilo kundi moja katika makundi 100 inawezekana usipate. Inawezekana kwenye makundi 500 ukakuta kundi moja ndio wanafanya kwa usahihi. Kwa hiyo ni lazima mtu kabla ya kuingia kwenye tendo lolote ajifunze ni kwa namna gani ni halali na kwa namna gani ni haramu. Kwa hiyo na kuna kwa hukumu mbalimbali za matendeano mtu ajifunze, liman yataataha, kwa yule ambaye anayavaa, yani anayaingia kwenye ndoa, ikiwa mambo ya biashara, kuuza na kununua, ikiwa kukodisha, ikiwa kuazima, ikiwa kusimamia uongozi fulani, ujifunze mambo hayo ikiwa unayaingia. Wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo, kunako mambo ya matendeano na mfano wa hayo. Kama arifati maasi alqalbi, kama vile kujua maasi ya moyo, waljawarihi, na viungo, kallisani wa ghairihi, kama vile ulimi na kisichokuwa ulimi, kama vile macho, mkono, ni yepi ni haramu kuyafanya kwa macho, ni yepi ni haramu kuyafanya kwa mikono yako, ni yepi ni haramu kuyafanya kwa miguu yako, ni yepi ni haramu kuyafanya kwa mwili mzima, na mfano wa mambo hayo ni lazima ujifunze ili ujiepushe na hizo haramu. Wa maarifati dhahiri min ahkami zakati, na kujua uwazi kunako hukumu za zaka, liman tajibu alaihi, kwa ambaye inamlazimikia zaka. Kwa hiyo sio lazima mtu kujifunza zaka yote, na sio kila mmoja ni lazima kujifunza. Yule ambaye anafanya biashara au ni mkulima, ni mfugaji, huyu inamlazimikia kujifunza. Ama ambaye haingii kwenye mambo kama hayo, sio lazima kujifunza zaka, isipokuwa ikiwa wako ambao wanayahitajia mambo hayo, itamlazimikia yeye kujifunza kwamba ni faradhi kifaya, ili awafundishe wahusika. Na inalazimu kujifunza kiasi tu ambacho kinahitajika, kiasi ambacho anakihitaji yeye kwa mujibu wa ambavyo inamlazimikia kutoa zaka, ikiwa ni kwenye wanyama tu au kwenye mambo ya ukulima tu, kwa mujibu ambavyo yeye anaingia ndani yake, itamlazimikia kujifunza kwa upande huo kwamba itakuwa ni faradhi aini. Walhaji lilmustatii, na hija kwa mwenye kuweza. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, utafutaji wa elimu ni wenye kufaradhishwa. Neno faridha hili lipo kwenye wazni faila, fahiya min fa'il Bimaana maf'ulun. Neno faridha hapa limekuja kwa maana ya maf'ul. Kwa hiyo anakosea mtu kusema talabul ilmi faridatun, utafutaji wa elimu au kutafuta elimu ni faradhi. Naam, kutafuta elimu ni faradhi, lakini umekosea tafsiri kilugha. Neno faridha sio maana yake faradhi. Fardun maana yake faradhi, ama faridha sio maana yake faradhi. Faridha kama hapa linakuja kwenye upande wa wazni wa maf'ul, maana yake utafutaji wa elimu ni wenye kufaradhishwa. Kutafuta elimu ni kwenye kufaradhishwa, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Hakuna hadithi sahihi iliyokuja ala kulli muslimin wa muslimatin, hakuna hadithi sahihi iliyokuja hivyo, bali tamko wa muslima ni nyongeza za baadhi ya watu. Kwa hiyo neno wa muslima ukilikuta sehemu yoyote unapiga mchoro. Tamko lililokuja lililosihi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ukitaka kusema amesema Mtume, usiseme wa muslima, isipokuwa ukiwa unakusudia kuzungumza maana ya alichokisema, sio kwamba Mtume amesema wa muslima. Naam, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, mwanamme na mwanamke. Lakini je, tunapozungumza sisi Mtume amesema muslimin wa muslima? La, hajasema wa muslima, amesema ala kulli muslimin. Na kusema kwake ala kulli muslimin, ameingia hapo mwanamme na mwanamke wote, inawalazimikia kuitafuta elimu, sio waje watu wa kusomesha, uitafute. Maana yake ilipo uifuate ukasome, sio elimu ikujie wewe. Na hadithi rawahu al-Baihaqi, ameipokea al-Baihaqi, pia ameipokea al-Hafidh al-Mizzi. Hili ni swali la kwanza. Swali la pili, man huwa al-mukallafu almulzamu, ni nani huyo mtenzwa nguvu na sheria mwenye kulazimishwa bidukhuli fi dini lislami, kuingia ndani ya dini ya Uislamu, wal amali bishariatihi, na kufanyia kazi sheria ya Uislamu. Ni nani huyo mukallafi? Tunatajiwa mukallafi, lakini hatumjui mukallafi. Ili mtu awe mukallafi awe vipi? Jawabu, almukallafu huwa albalighu, mtenzwa nguvu na sheria ni baligh, alaqilu, mwenye kuwa na akili, alladhi balaghathu da'watul islami, ambaye umemfikia wito wa Uislamu. Anasherehesha hii definition kwa kuanza kukutuchambulia nini makusudio ya kubaligh, nini makusudio ya mtu ambaye ni baligh. Anasema mtunzi, wayakunu albulughu, na kunakuwa kubaligh, binisbati lidhakari, kwa mnasaba wa mwanamme, kwa upande wa mwanamme, bihusuli amrin minithnaini au minathnaini, kwa kupatikana jambo moja kunako mambo mawili. Sio lazima kwa mwanamme atokee mambo yote mawili ndiyo awe tayari kashabaleghe, la. Likipatikana jambo moja tu katika haya mambo mawili, huyo anahesabiwa tayari ameshabaligh. Na hapa tumesoma bihusuli amrin minathnaini, tukasema pia unaweza ukasema bihusuli amrin minithnaini. Mimi nimepokea kwa visomo vyote viwili, nimepokea minathnaini, na aliyesoma hivyo minathnaini ni Sheikh Jamil Halim Al-Husaini. Yani kwenye darsa ya Sheikh Jamil Halim Al-Husaini nimepokea kwa fatha, na kwenye darsa ya Sheikh Tariq Al-Laham na Sheikh Jailu Sadiq nimepokea kwa kasra minithnaini. Kwa hiyo unaweza ukasoma minathnaini au minithnaini kwa kupatikana moja kati ya haya mambo mawili, ru'yatil maniyi au bulughi 15 sanatan qamariyatan. Naam, inasihi kilugha kusoma ru'yati na kusoma ru'yatu, lakini tulivyopokea, tulivyodhibiti nuskha kwa mashehe wetu wote ni kwamba hapa inasomwa ru'yatil maniyi. Hivyo ndivyo ambavyo tumeidhibiti nuskha. Naam, inasihi kilugha ru'yatu na ru'yati, lakini natakiwa udhibiti nuskha, sio usome unavyotaka wewe kwa mujibu wa nahau tu, bali udhibiti kama ambavyo amesema mtunzi, kwa vile wewe unasomesha kwa kunukuu kwamba hichi amesema fulani. Inasihi kusema ru'yatu na inasihi kusema ru'yati. Ru'yatu ni maarufu, lakini ru'yati, kwa nini isihi kusema hivyo? Itasihi kusema ru'yati Kwa upande wa kwamba hiyo itakuwa ni badal bihusuli amrin min athnaini, au unaweza ukasema bihusuli ru'yatil maniyi mpaka mwisho, ikawa ni badal. Na unaweza ukasema ru'yatu kwa sababu huku nyuma imewekwa hizo alama za vitojo viwili, na hizi alama za vitojo viwili zinaashiria kwamba huko mbele unaanza kukizungumzia kitu upya au unaanza kusherehesha kitu upya. Haya maneno mawili, hizi nukta mbili zinaashiria hivyo. Kwa hiyo ru'yatil maniyi, kuyaona manii, ikiwa kaona kwa kuota au bila ya kuota, akiona tu manii huyo anahesabiwa tayari ameshabaligh. Na manii huwa yana alama moja kati ya alama zifuatazo: ama hutoka kwa kuchupachupa, yani kwa kukatika katika, au hutoka kwa matamanio, kwa namna ambayo hukatika matamanio wakati wa kutoka, au kuwa na harufu ya unga wa ngano mbichi, au bulughi 15 sanatan qamariyatan, au kufikia miaka 15 ya miezi miandamo. Siyo miaka ya miladia, mazingatio ni miaka ya hijiria ya Kiislamu. Mtu akifikisha miaka 14 takriban, inaweza ikawa na miezi au sio na miezi, huyu anakuwa tayari ameshafikisha miaka 15 ya hijiria. Kwa hiyo anahesabiwa ameshabaligh hata kama hajawahi kutokwa na manii ikiwa ni mwanamme. Walil untha bihusuli amrin min thalathatin, na kwa mnasaba wa mwanamke. Walil untha, neno walil untha hapa ni maatufu kwenye neno lidhakari, binisbati lidhakari. Walil untha yani wa binisbati lil untha, na kwa mnasaba wa mwanamke, na kwa upande wa mwanamke kunakuwa kubaligh bihusuli amrin min thalathatin, kwa kupatikana jambo moja kunako mambo matatu. Moja kati ya matatu, sio lazima yapatikane yote. Likipatikana moja tu, mwanamke atahesabiwa tayari ameshabaligh. Ru'yatil maniyi, kuyaona manii, au damil haidhi, au damu ya hedhi, au bulughi 15 sanatan qamariyatan, au kufikia miaka 15 kwa mujibu wa miaka ya miezi miandamo. Mwanamke likimtokezea moja tu kati ya haya atahesabiwa ameshabaligh. Kwa mwanamme na mwanamke kutokwa na manii kunawezekana mtu akifikia miaka 9. Ikiwa kashafikia miaka 9 akatokwa na manii, huyo atahesabiwa ameshabaligh, akiwa ni mwanamme au ni mwanamke. Ikiwa ni mwanamke katokwa na manii, hata kama hajawahi kuona damu ya hedhi, atahesabiwa tayari ameshabaligh. Sio lazima ili ahesabiwa ameshabaligh atokwe na damu ya hedhi. Na lau mwanamke ametokwa na damu ya hedhi ilhali ameshafikia miaka 9 takriban, huyo atahesabiwa ameshabaligh, hata kama hajatokwa na manii, hata kama hajafikisha miaka 15. Na lau atafikisha miaka 15 kwa mujibu wa miaka ya miezi miandamo, yani miaka ya Kiislamu, huyo atahesabiwa tayari ameshabaligh, hata kama hakuwahi kutokwa na manii wala kutokwa na damu ya hedhi. Anasema mtunzi, faman mata duna albulughi falaisa mukallafa, basi ambaye amekufa chini ya baligh basi siyo mtezo wa nguvu na sheria. Ambaye amekufa kabla ya kufikia baligh, huyo siyo mtezo wa nguvu na sheria, hakuna ambalo limemlazimikia, kama ambavyo mbele atataja dalili juu ya hilo. Huyo hahesabiwi ni mtezo wa nguvu na sheria. Ikiwa alikuwa ni mtoto wa makafiri akafa kabla ya kubaligh, huyo atakuwa ni miongoni mwa watu wa kuokoka, ataingia peponi, lakini daraja yake itakuwa ni ya chini kuliko Muislamu ambaye alikuwa ni muovu pia. Na huyu ambaye alikuwa ni mtoto wa makafiri, huyu atakuwa baadhi ya neema hazipati, miongoni mwazo yeye itakuwa hatomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na wale Waislamu watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko peponi bila ya kuwa Mwenyezi Mungu yupo sehemu, isipokuwa wao hao viumbe ndio watakuwa wapo kwenye sehemu na watamuona Mwenyezi Mungu bila ya kuwepo kwenye pahala Wala upande. Watamuona ambaye hapana kama yeye chochote, sio kwa kuelekea upande fulani ndiyo watamuona. Ni vipi kumuona Mwenyezi Mungu? Sio kwa kuudiriki uhakika wake. Hata hawa ambao watamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, tunamuomba Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tuwe miongoni mwao. Sio kwamba wakimuona Mwenyezi Mungu watajua uhakika wake, la, na sio kwamba watamuona ilhali yupo kwenye mahala. Tenda mema, subiri siku ya Kiyama biidhnillahi taala, tuingie peponi pamoja, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswali yasiwe mengi, na ukumbuke mahma tasawarta bibalika, vyovyote utakavyochora picha kwa moyo wako, faruyatullahi la tushbihu dhalika, basi kumuona Mwenyezi Mungu hakufanani na hivyo utakavyowaza mwenyewe kwa moyo wako na hivyo utakavyochora picha. Waman ittasala jununuhu, na ambaye umeungana uenda wazimu wake, min qabli albulughi, kabla ya kubaligh, kuanzia kabla ya kubaligh, ila ma ba'dahu, mpaka muda ambao upo baada ya kubaligh. Wa mata wa huwa majnunun, na akafa ilhali yeye ni mwenda wazimu, falaisa mukallafa, basi siyo mtenzwa nguvu na sheria, huyo hahesabiwi amekufa kafiri, ataingia motoni. La, huyo atakuwa ni miongoni mwa watu wa kuokoka hata kama hakuingia kwenye Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa ni mwenye kulazimishwa na sheria juu ya mambo haya ya kuingia kwenye Uislamu na sheria nyingine, kwa sababu ndiyo hana akili. Lakini lau mtu amebaligh akasikia wito wa Uislamu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa lugha ambayo anaifahamu, akakaa japo dakika moja baada ya kusikia, yani akakaa hai kadri ya kuweza kutamka shahada mbili, lakini hakufanya, yani kadri ya kuweza kuingia kwenye Uislamu, lakini hakukubali kuingia kwenye Uislamu, akapotezea, akafa hapo hapo, huyo amekufa kafiri na atakaa motoni milele. Na pia yule ambaye alikuwa ni mwenda wazimu akapata akili japo muda mdogo, muda alipopata akili akasikia wito wa Uislamu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa lugha ambayo anaifahamu, halafu ikamwezekania kuingia kwenye Uislamu, yani umepita muda japo mdogo, sio baada ya kusikia tu akarudi kuwa hana akili au akafa. Umepita muda japo mdogo sana wa kuweza kuingia kwenye Uislamu, sio kwa kuenda msikitini, lakini hajaingia kwenye Uislamu akarudi kuwa ni mwenda wazimu. Huyu itakuwa lau atakufa amekufa kafiri. Na mwenda wazimu tunayemzungumzia hapa sio mwenda wazimu yule ambaye anaishi na Waislamu, bali makusudio ni yule ambaye anaishi na makafiri. Huyu akifa baada ya kupatwa na akili, akasikia wito wakati huo, baada ya kupatwa na akili hakuingia kwenye Uislamu, halafu akafa, huyu amekufa kafiri. Waman asha baligha, na ambaye ameishi ilhali ni baligh, walam yablughu aslu da'wati, wala haukumfikia msingi wa wito, ay shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, yani kushuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hajawahi kusikia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba kuna mtume anaitwa Muhammad, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hajawahi kusikia hivyo kwa lugha yoyote anayoifahamu, sio kwa mtu wala redioni, wala hakuona sehemu imeandikwa kwa lugha ambayo anaifahamu, ilhali ana akili na ilhali tayari ameshabaligh. Haijawahi kumtokezea hivyo, falaisa mukallafa, basi siyo mtenzo wa nguvu na sheria. Kwa hiyo ili mtu awe mtenzo wa nguvu na sheria, awe ni baligh wakati unamfikia msingi wa wito wa Uislamu, na pia awe na akili wakati huo. Ikiwa yametokezea hayo na alikuwa yupo katika upande wa makafiri, hakuingia katika Uislamu na imemwezekania kuingia katika Uislamu akafa, basi huyo amekufa kafiri, atakaa motoni milele bila ya kusamehewa. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, na sikuwa mimi Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye kuadhibu mpaka nipeleke mjumbe.
Imekuja kunna muadhibina kwa jamu. Wengine hususan wale ambao ni makafiri na wale ambao ujinga umewaenea, ambao wanauliza kwa njia ya kupinza, kwa njia ya ubishi, sio kwa kutaka kufahamu. Wanasema mbona imekuja kunna, nahnu khalaqna, inna nahnu nazzalna, na mfano wa hivyo. Maana yake Mungu sio mmoja. Huu ujinga wake ni mwingi, ndio ulompelekea mpaka kusema maneno kama haya. Mtu ambaye amesoma kidogo lugha ya Kiarabu anafahamu, na hii Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, bilisanin arabiyyin mubin. Kwa mwenye kusoma lugha kidogo tu anafahamu kwamba hii jamu nahnu kwa mfano lilmutakallimina, yani lijam'i almutakallimina, ni kwa ajili ya kundi la wenye kuzungumza, au lilmutakallimi almuadhimi nafsahu, mwenye kuzungumza mmoja ambaye ni mwenye kuitukuza dhati yake. Mwenyezi Mungu aliposema wama kunna muadhibina, ni mwenye kujitukuza yeye Mwenyezi Mungu kwamba sikuwa mimi Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye kuadhibu isipokuwa mpaka nipeleke mjumbe. Hii ni aya katika Suratul Isra aya ya 15. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe, rufia alqalamu an thalathin, imenyanyuliwa kalamu ya kuandikwa madhambi kutokana na watatu. Sio kalamu ya mema, ni kalamu ya kuandikwa madhambi. Anin naimi hatta yastayqidha, kutokana na mwenye kulala mpaka amke. Akishaamka tu anaandikiwa madhambi. Ama wakati wa kulala, sio kusinzia, wakati wa kulala anachokifanya haandikiwi madhambi. Wa anis sabiyi hatta yahtalima, na kwenye riwaya nyingine hatta yablugha, na kutokana na mtoto mpaka atokwe na manii. Wengine tunakosea kidogo kwenye ibara, tunasema mpaka aote. La, tuweke wazi, sio aote, sio lazima aote. Na inawezekana ikawa ameota lakini bado hajabaligh. Inawezekana akaota kufanya tendo la ndoa lakini ikawa bado hajabaligh, kwa sababu sio kuota tu ndio tayari mtu kashabaligh. Lau ameota akatokwa na manii baada ya kuota, huyo amebaligh. Na kama hajatokwa na manii, huyo bado hajabaligh. Na lau hajaota lakini ametokwa na manii sio kwa kuota, huyu tayari ameshabaligh. Kwa hiyo hata yahtalima, mpaka atokwe na manii ndiyo makusudio. Wa anil majnuni hatta yaqila, na kutokana na mwenda wazimu mpaka awe na akili. Na kwenye riwaya nyingine hatta yafiqa, mpaka azinduke, yani awe na akili. Baada ya hapo ndiyo huandikiwa madhambi watu hao. Rawahu al-Imamu Ahmad, hadithi ameipokea Imam Ahmad. Kwa faida na kwa tanbihi, baadhi huwa wanasema kuwaambia watoto ambao hawana akili, wewe usifanye hivi utapata dhambi, ni haramu juu yako hivi, wewe ukifanya hivi Mwenyezi Mungu atakuadhibu siku ya Kiyama. La, Mwenyezi Mungu atakuadhibu wewe unayemwambia mtoto ambaye hana akili maneno hayo, kwa sababu unajua tayari Mtume amesema hawaandikiwi madhambi watoto, hawaandikiwi madhambi ambao hawana akili. Halafu wewe unamwambia unapata dhambi ukifanya hivi, halafu wewe unasema ni haramu juu yako kufanya hivi. Maana yake wewe unasema maneno ambayo ni kinyume na dini ya Uislamu, unapata dhambi kwa maneno yako hayo. Hata kama unataka kumkataza, sio utumie neno ambalo ni kinyume na dini, ni haramu juu yako. Vipi umwambie? Mwambie jambo hili ni haramu, sio ni haramu juu yako. Mwambie mwenye kufanya hivi ataadhibiwa siku ya Kiyama, sio wewe ukifanya hivi utaadhibiwa siku ya Kiyama. Mwambie jambo hili ni baya, usifanye, ni dhambi kufanya hivi, sio mwambie ni dhambi juu yako. Kwa hiyo tutanabahike katika kutamka kwetu, na mtu azingatie neno, asilitamke isipokuwa akiwa na uhakika kwamba hili linaenda sambamba na sheria. Ikiwa hana uhakika, hana elimu nalo, asizungumze, anyamaze kimya. Kunyamaza ni salama zaidi kuliko kuzungumza jambo ambalo huna elimu nalo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.